Malizwa chini chini kwenda kubusu nyavu za mlinda lango Saidu Hamisu na kuacha Union Sportive Gendarmerie Nationale pasi na cha kufanya. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba wakiwa katika uongozi.
Nyuzi 180 Sadio Kanouté anageuka akiuchukua mpira ambao aliutengenezea mguso mzuri. Sifu zaidi namna ambavyo alikuwa na uchaguzi bora zaidi Bernard Morrison akimchagua Sadio Kanouté, jambo bora zaidi kwake likawa ni kusukuma mpira ulioelekea katika nyavu. Simba wanatangulia, wekundu wa Msimbazi wako mbele, na sasa mabadiliko yanafanyika. Kibu Dennis anakuja kuingia kuchukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho.
CM7 kijipande cha mtu anaandika bao. Njia ya siku zote haihitaji alama, njia ya mazoea, hata ikiwa usiku utaenda pasi kuhitaji mwanga wa ziada. Kupotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi inakuwa ni kazi rahisi, unateleza tu mara baada ya kupotea njia sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili inakuwa ni kazi rahisi kwa Simba, wanateleza wakiandika bao la pili. Kona fupi aliyoanzisha Bernard Morrison kuingia ndani ya box, pasi kwa Chris Mugalu ilihitaji mguso mmoja tu kupeleka maumivu kwa upande wa USGN na kitia chumvi katika kidonda kibichi. Mfiwa huanza kulia kwanza pindi anapopata msiba, lakini pia wa mbali pia hufuatia. Kilio kikiwa kimeanza kwa USGN na majirani zao wote, ikiwemo wenyeji wao ambao pengine wanaweza kuwa wamewapokea Tanzania, nao wanaweza wakawa wanafuatia kipigo cha mabao mawili mpaka hivi sasa Simba wakiwa katika uongozi.
Sifu zaidi kile ambacho amekifanya Bernard Morrison, kazi nzuri, mikimbio ya hatari, lakini namna ambavyo amepiga pasi yake kwa usahihi. Sifu zaidi pia jinsi ambavyo Chris Kope Mutshimba Mugalu ametumia zaidi ile nafasi ya sita, kiboksi kile akikitumia bora zaidi na kusukuma mpira ukaenda katika nyavu. Kazi nzuri Simba wameifanya, mabao mawili katika tofauti ya sekunde kadhaa tu wakiwa wamefunga. Pengine pressure zaidi sasa iko kwa USGN ambao wanaonekana kutokuridhishwa zaidi na mambo jinsi ambavyo yanaendelea. Hakuna wakati mzuri hasa msimu huu namna ambavyo umeanza Chris Kope Mutshimba Mugalu, na hiyo ni kutokana na majeraha mbalimbali ambayo amekuwa akikutana nayo. Leo ameaminiwa, wengi wakiwa wana doubt kwa nini ameendelea kuaminiwa, lakini hapa anaonyesha ubora wake na kile ambacho ameendelea kuaminiwa na mwalimu Pablo Franco Martin. Mashabiki hao wakiwa wamenyanyuka, wanaamini kuwa mabao mawili ni nafasi kwao sasa kusogea katika hatua ya robo fainali. Kama hapa kuna mtu aliwaambia kuwa Simba haelekei katika ile michuano ya kombe la shirikisho katika ile hatua ya robo fainali, ni nafasi sasa kwao wakiwa wanaendelea kutamba.
Mazoea hujenga tabia na kawaida huwa ni kama sheria. Chris Kopa Kamuchacha Mutshimba Mugalu anawainua mashabiki kwa furaha na shangwe. Saidu Hamisu anashika kiuno akiwa haelewi cha kufanya. Jonas Chiradi Mkude Nungu Nungu Master aliweka pasi kwa Shomari Salum Kapombe, Kibude Kibude Kibu Denis, mpira wake ukachezwa na Saidu Hamisu. Kazi nzuri ikamaliziwa na miguu ya mwamba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Chris Kopa Kamuchacha Mutshimba Mugalu, 3-0.
Taifa liko katika mikono salama. Simba bila shaka sasa ile safari ya kuelekea katika hatua ya robo fainali ndio kama inanukia nukia hivi. Funga bao la pili Chris Kope Mutshimba Mugalu, bao zuri licha ya kukosa jaribio lake la kwanza, lakini katika jaribio la pili anafanikiwa kuutumbukiza mpira na unakwenda kubusu nyavu. Kazi nzuri wameifanya Simba, mabao matatu mpaka hivi sasa katika uongozi. Anda anaingia, unaweza ukaona kinatoka chuma kinaingia chuma, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kuwa bado wanaendeleza makali yao, lakini pia wako katika uongozi wakiwa na usukani, katika usukani wakiwa wanaongoza mabao matatu mpaka sasa.
Mabao matatu kwa upande wa Simba, Mugalu kiweka kambani mabao mawili. Kwa naongea na Tagato kabla ya mchezo kuanza, kati tunapata chakula na kujiandaa, nikawa namwambia Chris Mugalu hii leo lazima aingie kambani. Pengine kuanza kwake ilikuwa ni mwalimu kumpa kujiamini zaidi, yeye akasema siwezi nikakuangusha.
Kia.
Bao mawili akiweka kambani Chris Mugalu.
Haina wasiwasi wala tabu yoyote kutambua ubora wa Chris Kope Mutshimba Mugalu kwenye swala mzuri kati yake na Bernard Morrison, lakini bao la pili akitumia pia mpira vizuri cha kufanya jaribio lake mara ya kwanza kushindikana, mara ya pili anafanya jaribio lake na anafanikiwa. Meddie Kagere anaingia kuchukua nafasi ya Kope Mutshimba Mugalu. Chris
Saidu Hamisu,
alizungumza kuhusiana na 4G.
Saidu Hamisu amefanya masihara ambayo yamepelekea kuruhusu bao la nne, mpira ambao haukudhaniwa kabisa kwamba angeshindwa kudaka. Saidu Hamisu alirudishiwa vyema na Abu Fatau Mamudu. Simba 4, Simba mabao 4, USGN 0.
Amefanya makosa mwenyewe Saidu Hamisu. Tazama namna ambavyo halikuwa shambulizi la hatari sana, ila control yake haikuwa nzuri sana. Saidu Hamisu hilo umetumbukia. Mwingine hapa watakuwa nakumbusha sasa kile ambacho kilitokea mwaka 2018. Nitoka kuzungumza siku muda si mrefu, sema walikula 4G hapa na mpaka sasa pia 4G.
Saidu Hamisu
La kujifunga.
nda mlango akiwa amejifunga hii na kuwa ni mlima ambao sasa ni dhahiri shairi unakuwa ni mrefu kwao kuupanda. Walikula mbuzi kwa kutoka sare, leo wanapaswa kulipa ng'ombe, lakini dakika 90 zimefikia tamati. Kipenga cha mwamuzi kutoka Angola Heda Gomez kimesikika kuashiria ni rasmi sasa ushindi wa mabao 4 ambao Simba wameupata kwa mabao mawili ya Mugalu, bao la Kanuti na la Saidu Hamisu la kujifunga. US Gendarmerie International wakiwa hawajapata kitu. Ushindi unawapeleka katika hatua ya robo fainali. Inakuwa ni heko kwa upande wa Simba na heko kwa Watanzania wanaowakilishwa na Simba katika michuano ya kimataifa.
Haijalishi kile ambacho kinatokea upande wa pili, lakini Simba sasa tafsiri yake ni kwamba ameelekea katika hatua ya robo finali. Lakini hata hivyo RS Berkane naye amepata ushindi wa bao 1-0, bao lile lile la Lukombe dakika ya 28, jambo ambalo linamfanya sasa RS Berkane kufikisha alama 10 kama ilivyo pia kwa Simba ambaye amefikisha alama 10, Simba akiwa katika nafasi ya pili, RS Berkane akiwa katika nafasi ya kwanza. Zote mbili zimeelekea katika hatua ya robo finali. Kama kuna mtu alikuambia na ana mashaka na Simba kuelekea katika hatua ya robo finali, mwambie hapana, Simba yuko katika hatua ya robo finali.
Ni wakati wa kuendelea kusikia nyimbo za Tambeni Simba haina mpinzani na hawaamini macho yao. Historia kwa mara nyingine ikiwa imeandikwa katika dimba la Mkapa. Ambalizwa chini chini kwenda kubusu nyavu za mlinda lango Saidu Hamisu na kuacha Union Sportive Gendarmerie Nationale pasi na cha kufanya. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba wakiwa katika uongozi.
Nyuzi 180, Sadio Kanute anageuka akiuchukua mpira ambao aliutengenezea mguso mzuri. Sifu zaidi namna ambavyo alikuwa na uchaguzi bora zaidi Bernard Morrison akimchagua Sadio Kanute. Jambo bora zaidi kwake likawa ni kusukuma mpira ulioelekea katika nyavu. Simba wanatangulia, wekundu wa Msimbazi wako mbele, na sasa mabadiliko yanafanyika. Kibu Dennis anakuja kuingia kuchukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho.
CM7 kijipande cha mtu anaandika bao. Njia ya siku zote haihitaji alama, njia ya mazoea, hata ikiwa usiku utaenda pasi kuhitaji mwanga wa ziada. Kupotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi inakuwa ni kazi rahisi, unateleza tu mara baada ya kupotea njia sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili inakuwa ni kazi rahisi kwa Simba, wanateleza wakiandika bao la pili. Kona fupi aliyoanzisha Bernard Morrison kuingia ndani ya box, pasi kwa Chris Mugalu ilihitaji mguso mmoja tu kupeleka maumivu kwa upande wa USGN na kitia chumvi katika kidonda kibichi. Mfiwa huanza kulia kwanza pindi anapopata msiba, lakini pia wa mbali pia hufuatia. Kilio kikiwa kimeanza kwa USGN, Na majirani zao wote ikiwemo wenyeji wao ambao pengine wanaweza kuwa wamewapokea Tanzania, nao wanaweza wakawa wanafuatia kipigo cha mabao mawili mpaka hivi sasa Simba wakiwa katika uongozi.
Sifu zaidi kile ambacho amekifanya Bernard Morrison, kazi nzuri, mikimbio ya hatari, lakini namna ambavyo amepiga pasi yake kwa usahihi. Sifu zaidi pia jinsi ambavyo Chris Kope Mutshimba Mugalu ametumia zaidi ile nafasi ya sita kiboksi kile akikitumia bora zaidi na kusukuma mpira ukaenda katika nyavu. Kazi nzuri Simba wameifanya, mabao mawili katika tofauti ya sekunde kadhaa tu wakiwa wamefunga. Pengine pressure zaidi sasa iko kwa USGN ambao wanaonekana kutokuridhishwa zaidi na mambo jinsi ambavyo yanaendelea. Hakuna wakati mzuri hasa msimu huu namna ambavyo umeanza Chris Kope Mutshimba Mugalu, na hiyo ni kutokana na majeraha mbalimbali ambayo amekuwa akikutana nayo. Leo ameaminiwa, wengi wakiwa wana doubt kwa nini ameendelea kuaminiwa, lakini hapa anaonyesha ubora wake na kile ambacho ameendelea kuaminiwa na mwalimu Pablo Franco Martin. Mashabiki hao wakiwa wamenyanyuka, wanaamini kuwa mabao mawili ni nafasi kwao sasa kusogea katika hatua ya robo fainali. Kama hapa kuna mtu aliwaambia kuwa Simba haelekei katika ile michuano ya kombe la shirikisho katika ile hatua ya robo fainali, ni nafasi sasa kwao wakiwa wanaendelea kutamba.
Mazoea hujenga tabia na kawaida huwa ni kama sheria. Chris Kopa Kamucheche Mushimba Mugalu anawainua mashabiki kwa furaha na shangwe. Saidu Hamisu anashika kiuno akiwa haelewi cha kufanya. Jonas Chiradi Mkude Nungu Nungu Master aliweka pasi kwa Shomari Salum Kapombe, Kibuti Kibude Kibu Denis, mpira wake ukachezwa na Saidu Hamisu. Kazi nzuri ikamaliziwa na miguu ya mwamba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Chris Kopa Kamuchacha Mushimba Mugalu, 3-0.
Taifa liko katika mikono salama. Simba bila shaka sasa ile safari ya kuelekea katika hatua ya robo fainali ndio kama inanukia nukia hivi. Funga bao la pili Chris Kope Mutshimba Mugalu, bao zuri licha ya kukosa jaribio lake la kwanza, lakini katika jaribio la pili anafanikiwa kuutumbukiza mpira na unakwenda kubusu nyavu. Kazi nzuri wameifanya Simba, mabao matatu mpaka hivi sasa katika uongozi. Anda anaingia, unaweza ukaona kinatoka chuma kinaingia chuma, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kuwa bado wanaendeleza makali yao, lakini pia wako katika uongozi wakiwa na usukani, katika usukani wakiwa wanaongoza mabao matatu mpaka sasa.
Mabao matatu kwa upande wa Simba, Mugalu weka kambani mabao mawili. Kwa naongea na Tagato kabla ya mchezo kuanza, kati tunapata chakula na kujiandaa, nikawa namwambia Chris Mugalu hii leo lazima aingie kambani. Pengine kuanza kwake ilikuwa ni mwalimu kumpa kujiamini zaidi, yeye akasema siwezi nikakuangusha.
Kia
Mabao mawili akiweka kambani Chris Mugalu.
haina wasiwasi wala tabu yoyote kutambua ubora wa Chris Kope Mutshimba Mugalu kwenye swala mzuri kati yake na Bernard Morrison, lakini bao la pili akitumia pia mpira vizuri cha kufanya jaribio lake mara ya kwanza kushindikana, mara ya pili anafanya jaribio lake na anafanikiwa. Meddie Kagere anaingia kuchukua nafasi ya Kope Mutshimba Mugalu. Chris
Saidu Hamisu,
alizungumza kuhusiana na 4G.
Saidu Hamisu amefanya masihara ambayo yamepelekea kuruhusu bao la nne, mpira ambao haukudhaniwa kabisa kwamba angeshindwa kudaka. Saidu Hamisu alirudishiwa vyema na Abu Fatau Mamudu. Simba 4, Simba mabao 4, USGN 0.
Amefanya makosa mwenyewe Saidu Hamisu. Tazama namna ambavyo halikuwa shambulizi la hatari sana, ila control yake haikuwa nzuri sana. Saidu Hamisu hilo umetumbukia. Mwingine hapa watakuwa nakumbusha sasa kile ambacho kilitokea mwaka 2018. Nitoka kuzungumza siku muda si mrefu, sema walikula 4G hapa na mpaka sasa pia 4G.
Saidu Hamisu
La Kujifunga.
Linda mlango akiwa ameifunga hii na kuwa ni mlima ambao sasa ni dhahiri shairi unakuwa ni mrefu kwao kuupanda. Walikula mbuzi kwa kutoka sare, leo wanapaswa kulipa ng'ombe, lakini dakika 90 zimefikia tamati. Kipenga cha mwamuzi kutoka Angola Heda Gomez kimesikika kuashiria ni rasmi sasa ushindi wa mabao manne ambao Simba wameupata kwa mabao mawili ya Mugalu, bao la Kanuti na la Saidu Hamisu la kujifunga. US Gendarmerie International wakiwa hawajapata kitu. Ushindi unawapeleka katika hatua ya robo fainali. Inakuwa ni heko kwa upande wa Simba na heko kwa Watanzania wanaowakilishwa na Simba katika michuano ya kimataifa.
Haijalishi kile ambacho kinatokea upande wa pili, lakini Simba sasa tafsiri yake ni kwamba ameelekea katika hatua ya robo fainali. Lakini hata hivyo RS Berkane naye amepata ushindi wa bao 1-0, bao lile lile la Lukombe dakika ya 28, jambo ambalo linamfanya sasa RS Berkane kufikisha alama 10 kama ilivyo pia kwa Simba ambaye amefikisha alama 10, Simba akiwa katika nafasi ya pili, RS Berkane akiwa katika nafasi ya kwanza. Zote mbili zimeelekea katika hatua ya robo fainali. Kama kuna mtu alikuambia na ana mashaka na Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali, mwambie hapana, Simba yuko katika hatua ya robo fainali.
Ni wakati wa kuendelea kusikia nyimbo za Tambeni Simba haina mpinzani na hawaamini macho yao. Historia kwa mara nyingine ikiwa imeandikwa katika dimba la Mkapa. Ambalizwa chini chini kwenda kubusu nyavu za mlinda lango Saidu Hamisu na kuacha Union Sportive Gendarmerie Nationale pasi na cha kufanya. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba wakiwa katika uongozi.
Nyuzi 180, Sadio Kanute anageuka akiuchukua mpira ambao aliutengenezea mguso mzuri. Sifu zaidi namna ambavyo alikuwa na uchaguzi bora zaidi Bernard Morrison akimchagua Sadio Kanute. Jambo bora zaidi kwake likawa ni kusukuma mpira ulioelekea katika nyavu. Simba wanatangulia, wekundu wa Msimbazi wako mbele, na sasa mabadiliko yanafanyika. Kibu Dennis anakuja kuingia kuchukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho.
CM7 kijipande cha mtu anaandika bao. Njia ya siku zote haihitaji alama, njia ya mazoea, hata ikiwa usiku utaenda pasi kuhitaji mwanga wa ziada. Kupotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi inakuwa ni kazi rahisi, unatemeza tu mara baada ya kupotea njia sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili inakuwa ni kazi rahisi kwa Simba, wanateleza wakiandika bao la pili. Kona fupi aliyoanzisha Bernard Morrison kuingia ndani ya box, pasi kwa Chris Mugalu ilihitaji mguso mmoja tu kupeleka maumivu kwa upande wa USGN na kitia chumvi katika kidonda kibichi. Mfiwa huanza kulia kwanza pindi anapopata msiba, lakini pia wambali pia hufuatia. Kilio kikiwa kimeanza kwa USGN na majirani zao wote, ikiwemo wenyeji wao ambao pengine wanaweza kuwa wamewapokea Tanzania, nao wanaweza wakawa wanafuatia kipigo cha mabao mawili mpaka hivi sasa Simba wakiwa katika uongozi.
Sifu zaidi kile ambacho amekifanya Bernard Morrison, kazi nzuri, mikimbio ya hatari, lakini namna ambavyo amepiga pasi yake kwa usahihi. Sifu zaidi pia jinsi ambavyo Chris Kope Mutshimba Mugalu ametumia zaidi ile nafasi ya sita, kiboksi kile akikitumia bora zaidi na kusukuma mpira ukaenda katika nyavu. Kazi nzuri Simba wameifanya, mabao mawili katika tofauti ya sekunde kadhaa tu wakiwa wamefunga. Pengine pressure zaidi sasa iko kwa USGN ambao wanaonekana kutokuridhishwa zaidi na mambo jinsi ambavyo yanaendelea. Hakuna wakati mzuri hasa msimu huu namna ambavyo umeanza Chris Kope Mutshimba Mugalu, na hiyo ni kutokana na majeraha mbalimbali ambayo amekuwa akikutana nayo. Leo ameaminiwa, wengi wakiwa wana doubt kwa nini ameendelea kuaminiwa, lakini hapa anaonyesha ubora wake na kile ambacho ameendelea kuaminiwa na mwalimu Pablo Franco Martin. Mashabiki hao wakiwa wamenyanyuka, wanaamini kuwa mabao mawili ni nafasi kwao sasa kusogea katika hatua ya robo fainali. Kama hapa kuna mtu aliwaambia kuwa Simba haelekei katika ile michuano ya kombe la shirikisho katika ile hatua ya robo fainali, ni nafasi sasa kwao wakiwa wanaendelea kutamba.
Mazoea hujenga tabia na kawaida huwa ni kama sheria. Chris Kope Kamucheche Mutshimba Mugalu anawainua mashabiki kwa furaha na shangwe.
Saidu Hamisu anashika kiuno akiwa haelewi cha kufanya. Jonas Chiradi Mkude Nungu Nungu Master aliweka pasi kwa Shomari Salum Kapombe, Kibuti Kibude Kibu Denis, mpira wake ukachezwa na Saidu Hamisu. Kazi nzuri ikamaliziwa na miguu ya mwamba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Chris Kopa.